Za Kiswahili na tutaangazia baadhi ya maswali ambayo yanatahiniwa kuhusu ngeli hizi ambazo tulitaja awali kwamba ni ngeli 12, na tukaanza kwa kujifunza ngeli ya awa na ngeli ya kivi, sivyo wanafunzi?
Naam.
Naam, leo tutaangazia maswali ambayo yanatahini ngeli hizi na tutaanza kwa swali la kwanza. Someni wanafunzi.
Nomino habari iko katika ngeli ya.
Nikasema mwanafunzi ili aweze kutambua ngeli ya nomino anafaa kutunga sentensi fupi ambayo ina nomino husika pamoja na kitenzi, sio? Katika hali ya umoja na wingi. Na kuna mfano hapa tumetunga sentensi kwa kutumia nomino habari ambayo tumeulizwa ngeli yake ni gani. Kwa hiyo tukasema kwamba habari itatangazwa katika umoja, na kama umetazama runinga tumesema kwamba jana wametangaza katika runinga kwenye taarifa za saa 3 kwamba matokeo ya KCPE ya mwaka huu tunatarajia yatatangazwa saa ngapi? Yatatangazwa leo. Kwa hiyo tunaposema umoja tutasema habari itatangazwa, wingi wake itabadilika kuwa habari zitatangazwa. Na ni rahisi sasa kwa mwanafunzi kutambua ngeli akifika katika hatua hii ya kutunga sentensi katika hali ya umoja na wingi kwa kutumia nomino iliyoambatanishwa na kitenzi katika hali ya umoja na wingi. Mwanafunzi yupi atatambua viambishi ngeli katika sentensi hizi mbili? Ngeli ni gani? Naam? Tila?
Easy.
Easy. Kwa sababu umeangazia mianzo ya kitenzi katika umoja na mianzo ya kitenzi katika wingi ambayo inatupa viambishi ambavyo tunaita ni viambishi vya ngeli. Kwa hivyo bila shaka neno habari liko katika ngeli gani? Easy. Sawa. Kwa hivyo kama umefeli swali hilo, hakikisha umefanya marudio, uandike sentensi hizi mbili ili ziweze kukukumbusha jinsi ya kutambua viambishi vya ngeli. Haya, tusome swali la pili.
Mazingira, machozi na mate ni nomino katika ngeli ya.
Aha. Kwa hiyo unafaa kujua hapa wanataka kuona kama una uwezo wa kutambua ngeli ya nomino zote tatu hizo ambazo umetajiwa. Nani alipata? Nani anataka kujaribu labda atuambie jibu lake? Haya, tuende kwenye mkondo ule ule tutunge sentensi. Nani atatungia sentensi fupi kwa kutumia mazingira katika umoja na wingi? Sentensi iwe na nomino na kitenzi. Nani atatutungia? Unaweza ukatumia kitenzi chafu. Mazingira yamechafuka, sio? Huo ni umoja. Wingi wa sentensi hiyo ni
Mazingira
mazingira zimechafuka. Hakuna ngeli ya yazi, itabaki kuwa mazingira yamechafuka. Kwa hivyo ngeli ni gani ya mazingira? Ya, ya, kwa sababu mianzo ya vitenzi ni ya katika umoja, yamechafuka, na wingi ya yamechafuka, sio?
Ya ya.
No.
Kwa hivyo bila shaka ni ya ya. Na machozi? Machozi yametiririka. Aha, wingi.
Machozi
Wingi wa machozi ni machozi, si ndio?
machozi. Naam.
Kwa hivyo itasalia katika wingi, machozi yametiririka. Ngeli ya
Yeah.
Ya ya.
ya ya. Na mate, mate yametemwa, mate yametemwa.
Mtemo.
Kwa hiyo unagundua nomino zote hizo tatu zinaorodheshwa katika ngeli moja ambayo ni ngeli ya, na nilisema ngeli zinaandikwa kwa herufi kubwa, ngeli ya ya ya, si ndio?
Kubwa. Naam.
Na ni nini umegundua uhusiano uliopo kati ya ngeli hizi tatu ni upi? Tofauti kwamba zote zipo katika ngeli ya ya ya. Zina sifa gani tena nyingine? Fikiria.
Hazibadiliki.
Hazibadiliki katika umoja na wingi vizuri. Kuna sifa gani nyingine? Hebu fikiria kuhusu nomino. Nomino, nomino. Aina za nomino. Najaribu kukupa mwau.
Mazingira, machozi, mate ni aina gani za nomino? Maji ni vitu vioevu, si ndio? Ni liquid things, ni vitu vioevu isipokuwa mazingira, si ndio?
No.
Machozi na mate ni vitu vioevu, ni liquid things, eh? Kwa hivyo ni nomino za huwa tunaziita nomino za wingi, si ndio? Au nomino fungamano. Kwa hiyo unagundua kwamba nomino nyingi ambazo ni za aina ya wingi ama fungamano huwa zinaorodheshwa katika ngeli ya ya ya. Nomino ambazo zinahusu vitu ambavyo haviwezi kuhesabika na kugawanywa katika umoja, si ndio?
No.
Inapatikana tu katika wingi. Nomino hizo utapata mara nyingi zinawekwa katika kategoria ya ngeli ya ya ya. Swali la tatu. Hapa tumesema ngeli ni ya EZ. Sawa. Swali la tatu. Soma.
Chagua jibu lenye nomino zilizo katika ngeli ya EE pekee.
Aha, nomino katika ngeli ya EE pekee, na umepewa viteuzi hapa, multiple choices. Tusome kiteuzi cha kwanza. Tuna kahawa na fedha.
Fedha.
Ba,
Chumvi, chupa.
Cha
Mali, chai.
Na da,
Sukari, mvua.
Haya, nani anataka kujaribu jibu? Tupatie jibu lenye nomino zilizo katika ngeli ya EE pekee.
Chumvi, chupa.
Aha, wacha tutunge sentensi tuone kama ni kweli, si ndio? Katika umoja, pasuka, tumia kitenzi pasuka. Chupa Imepasuka.
Chupa imepasuka.
Wingi?
Chupa.
Hakuna vyupa, eh? Chupa ni chupa, ibadiliki. Kwa hivyo wingi itakuwa chupa
Zimepasuka.
Sio zimepasuka?
Imepasuka.
Chupa zimepasuka, sio i. Kwa hivyo hapa ni ngeli ya EZ.
Easy.
Na chumvi, chumvi imemwagika, wingi?
Chumvi.
Chumvi imemwagika, si ndio? Kwa sababu chumvi ni nomino ya wingi, si ndio?
No.
Kwa hiyo chumvi haihesabiki. Kwa hiyo chumvi ni ngeli ya E E, si ndio?
No.
Kwa hivyo huyo amenoa kwa sababu moja ina EZ. Mwingine? Haya, tuangazie kahawa. Kahawa imewekwa kwenye chai. Kahawa imewekwa. Kahawa haiwezi kuhesabika, kwa hivyo ni ngeli ya EE. Fedha, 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 fedha imenitosha. Fedha zimenitosha. EZ, si ndio? Aha, naam. Aya, sukari imemwagika, sukari imemwagika.
Imemwagika.
EE. Mvua inanyesha, mvua zinanyesha, inanyesha.
Ina.
EE. Kwa hivyo jibu letu ni da, sio?
Naam.
Lakini tufanye pia cha tuone ngeli. Mali yamenitosha, mali yamenitosha, ngeli ya ya ya. Chai imechemka, chai zimechemka, si ndio? Imechemka, si ndio?
Naam.
EE. Kwa hivyo unagundua kiteuzi cha a, kahawa ni ngeli ya EE, fedha ni ngeli ya EZ, chumvi EE, chupa EZ, mali yaya, chai EE, sukari EE, mvua EE. Kwa hivyo jibu letu ni da. Haya, tufanye swali la nne.
Nomino nyanja imo katika ngeli gani?
Nyanja. Kumbuka umepewa neno hili katika wingi. Katika wingi lazima utambue umoja wake ili uweze kutambua viambishi vya ngeli. Umoja wa nyanja ni? Nyanja ni wingi wa uwanja. Uwanja. Uwanja mmoja. Zikiwa nyingi, nyanja nyingi. Sawa sawa. Aha. Kwa hivyo ngeli gani unadhani? Aha, naam. Hebu tungie sentensi kuthibitisha.
Tumia fyekwa. Uwanja umefyekwa vizuri wingi.
Nyanja imefyekwa.
Umekosea katika wingi, umepata umoja. Uwanja umefyekwa wingi. Mwingine ajaribu. Uwanja umefyekwa, nyanja zimefyekwa. Kwa hivyo ni ngeli ya uzi. Swali la tano, soma.
Chagua jibu lenye nomino zilizo katika ngeli ya izi pekee.
Aha, ngeli ya izi pekee. Haya, nani atajaribu? Nani aliandika jibu lake sahihi atuambie? Aha. Hakuna mtu amejaribu. Wajua kupotea njia moja ndiko kujua njia mbili. Na kuteleza njia, kuteleza si kuanguka, sio? Ehe, kwa hivyo kuna uhuru wa kujaribu. Nani anataka kujaribu? Hakuna. Sawa, tuanze kwa kutambua ngeli ya kwanza ili tusipoteze muda mwingi. Wajua tuna rekodi video isiwe ndefu imchoshe mtazamaji anapotazama. Kwa hiyo tuna pamba. Pamba ni aina fulani ya mmea ambayo huwa nyeupe, wazungu wanaita cotton. Kwa hivyo pamba imevunwa, pamba zimevunwa, ngeli ya izi. Alafu tuje hapa, taa imezimika, taa zimezimika, ngeli ya izi. Kucha ni wingi, umoja wa kucha ni Ukucha umeng'oka.
Ukucha.
Aha, zikiwa nyingi, kucha zimeng'oka. Izi, si ndio?
Naam.
Hii ni sahani, eh? Sahani imepasuka, zikiwa nyingi, sahani zimepasuka. Sahani zimepasuka. Haya, kuta, ukuta, wingi. Wingi wa kuta ni kunradhi, umoja ni ukuta, sio? Aha, kwa hivyo tutasema ukuta umeanguka, kuta zimeanguka, si ndio? Uzi. Ngoma imepasuka, ngoma imepasuka, ii. Nyuta, uta, nyuta, uta umevunjika, nyuta zimevunjika, uzi. Kamba imekatika, kamba zimekatika, i, z. Haya, tuje hapa. Tulisema kwamba umoja wa kucha ni ukucha, sio?
Naam.
Kwa hiyo ukucha umeng'oka, sio? Ukucha umeng'oka, kucha zimeng'oka. Ngeli ya uzi, sio izi. Tulikosea kuandika. Kwa hivyo jibu letu ni a. Jibu letu ni a. Haya, swali la sita.
Ni kundi lipi la nomino ambalo lipo katika ngeli ya yaya?
Ya, na tumepatiwa viteuzi hapa. Nani atajaribu? Hilo ndo swali la mwisho la funga kazi. Kuna mwanafunzi anataka kujaribu? Haya basi, katika aha.
Mashakani.
Ma?
Mashakani.
Mashakani na mavazi. Unaweza kujaribu kutunga sentensi? Eh? Eh? Haya, tuanze kwa a. Tuanze kwa maisha. Maisha yanachosha. Umoja wa maisha ni
Maisha.
Ishe. Wewe, hatuna umoja eh? Maisha ni maisha tu eh? Kwa hivyo ni ngeli ya ya.
Yeah.
Maigizo ni kule kuja mbele na kuanza ni kufanya vitu kuiga.
Maagizo.
Wazungu wanaita dramatization eh? Kwa hivyo maigizo. Umewahi kutazama mchezo ambao huwa unaletwa katika runinga ya KBC unaitwa Vihoja Mahakamani? Ehe, huo ni mfano wa maigizo, sawa sawa. Kwa hivyo umoja wa maigizo ni eh? Eh? Igizo. Aa, ni igizo eh? Kwa hivyo ni ngeli ya i Igizo limeletwa, maigizo yameletwa, ngeli ya lia. Sawa sawa. Umoja wa maigizo ni igizo. Marashi, marashi ni ngeli ya ya ya, sio? Kwa sababu ni kitu kioevu, ni mambo ambayo hayahesabiki, ama tuseme ni nomino ambayo haina umoja. Maarifa, maarifa ni maarifa tu, eh? Ya ya, hakuna umoja wa maarifa. Maji ya ya, sio?
Naam.
Kumbuka tulisema baadhi ya nomino ambazo ni za wingi, vitu ambavyo ni vioevu, liquid things, huwa tunaorodhesha nomino hizo katika ngeli ya ya ya. Maembe, umoja ni embe. Ngeli ya uzi. Awa. Jamani. Ngeli ya lia. Embe limeiva, maembe yameiva. Mashakani, mashakani, mashakani kwa sababu ya ni itakuwa ni ngeli ya pa, ku, mu, kwa sababu ni nomino ya mahali. Mavazi, umoja ni vazi. Vazi limeoshwa, mavazi yameoshwa. Ngeli ya lia. Kwa hiyo jibu letu ni gani? Jibu letu ni ba. Jibu letu ni ba. Kwa hiyo hapo ndo mwisho wa kipindi cha siku ya leo katika somo letu la Kiswahili, somo pendwa ambalo limeletwa kwako na mwalimu wako mpendwa. Kwa hivyo ninaomba muendelee kufanya mazoezi ya mara kwa mara kuhusu ngeli za Kiswahili. Tuko pamoja wanafunzi?
Naam.
Ili muweze kubobea na kutopea katika masala ya Kiswahili. Sawa sawa? Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Sema hivyo.
Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili.
Haya, kwa heri ya kuonana.